Naam, assalamu alaikum wanachapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya burudani na michezo. Nimeleta kitonge kama ilivyo ada yangu kuhusiana, tunazungumzia habari za kimichezo. Mzee Side leo nimemletea kitonge baada ya jana bwana kufanya kipindi chetu. Alitabiri kidogo lakini hakumalizia. Alisema leo kuanza Jumatano na kuendelea ndipo Yanga pale KMC dhidi ya Mbeya City amemwazibu kocha Mecky Maxime chuma 6-0. Hiki kipigo ni endelevu, huyu bwana ni 5 6 4 5 6. Kwa nini Wagalatia peke yake wa Yanga wanapenda kuwaadhibu vilabu wenzie kwa staili hii? Nipo na mzee Saidi, tumsikilize mwana Simba mkeleketwa mwenyewe mwamba huyo, nipo naye mzee wangu. Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba kaka.
Mambo yanasemaje?
Ah, namshukuru Mungu.
Nikiongeza sana furaha naambiwa mimi mwana Yanga. Kwanza tunaanza kukataa hapa.
Hapana, sio mwana Yanga. Wewe unafurahia mpira, unafurahia football.
Furahia matokeo pia yanavyoenda na mpira unavyopigwa.
Mimi mtu wa Simba, nisikilize, mtu wa Simba. Lakini Yanga wanacheza mpira na ukubali, lazima uwasifie.
Ndio.
Mtu akifanya vibaya sidhani kama utamsifia.
Safi kabisa.
Hata mwanao ndani analeta matokeo ambayo hayafanani na wewe unayoyataka, huwezi kumsifia sana, mtaishia kugombana. Bwana, matokeo gani haya? Lakini watu wa Simba wanashindwa kunielewa, ila iko siku watanielewa tutakapokuja kuukosa ubingwa. Kumbe huyu mzee alichokuwa anaongea ni hichi, matokeo yake tumekosa
Kuna kitu alikuwa na kipointi hapa.
Na ndio maana mimi huwa nawaambia sitaki kumalizia maneno. Kwa nini tunashinda tunashindwa kuchukua ubingwa? Usiseme nimewasifia, mimi nimewauliza swali.
Kwa nini tumeshindwa kuchukua ubingwa?
Kwa nini kushinda tunashinda?
Matokeo mazuri tuna
Kwa nini tunashindwa kuchukua ubingwa? Watu wa Simba hawajajibu kwenye komenti. Umenielewa?
Ndio.
Mimi nimewauliza, mimi si wanasema naichukia Simba.
Lakini wewe unajaribu kuitengenezea mazingira Simba.
Umenielewa? Wao wanasema mimi naichukia Simba. Mimi Simba siichukii.
Ndio.
Ila unatakiwa uirekebishe na uwarekebishe wale wanaoiongoza timu, uwape watu. Viongozi wa Yanga wanayachukua maneno haya ya mitandaoni haya mnaotuona si wajinga, lakini viongozi wa Yanga wanayachukua wanayafanyia kazi, viongozi wa Simba hawachukui.
Mzee Side, tuje hapa baba. Dakika tu 45 za kwanza. Chuma tano.
Sio dakika 45 bwana.
Kipindi cha kwanza dakika 45 baba.
Kipindi cha kwanza sema dakika ya pili watu wanasalimia nyavu.
Sasa huko tunakuja kwanza tuzungumzie hizi dakika 45 baba. Kwa nini sasa umekaa shingo pembeni mzee wangu?
Mimi nachukia watu wanavyosema kwa kwamba Yanga kapotea.
Shida nini?
Yaani hapo ndio wanapokuja kunikera mimi.
Yanga Mgalatia kapotea, lakini kupotea kwake sasa.
Na ndio maana mimi nisikilize Chapesa nikwambie, mimi ndio maana nilisema hivi. Nilisema wenzetu wameenda break, wanatafakari wanapataje matokeo. Si tunaenda break, tunaenda kupambana na kesi ya Damaro. Inakuhusiana nini kesi ya Damaro?
Kuna watu walitabiri kabla ya mchezo Yanga jana anafungwa au anatoka draw.
Kuna mtu alisema ameota. Wewe waotee Yanga. Jiotee na wewe mwenyewe. Watu walisema, kuna mtu kasema kabisa, mi leo nimeota Yanga anafungwa. We Yanga ya kufungwa na Mbeya City Dar es Salaam.
Sasa waliwakazia kule Mbeya.
Mbeya waliwakazia, sina timu yenyewe ilikuwa bado, watu walikuwa bado wanakwenda taratibu babu.
Ha?
Wewe umewaona mpira wao, watu wote wamepona, wako mbele pale. Dube anatingisha kichwa tunasikitika.
Na ndio mchezo wa kwanza kutoka majeruhi baba.
Umeiona ile kona ile ya Zouzoua.
Aya, Zouzoua.
Zoa Zoa anamwambia Dube, Dube nakuletea huu mpira.
Ah, baba.
Si nendeni mkaangalie Azamu, waambieni waonyeshe. Kapiga magoti chini, kaushika mpira ule. Anamwambia nakuletea mpira huu.
Hapo hapo ulipo.
Hapo hapo ulipo mimi nakuletea, we sogea. Si wanaongea kikwao wale, si wanaongea Kiingereza.
Wanaongea Kiingereza na
Lakini unajua kabisa kwa kwamba yule anamwambia mtu na yule mtu anaenda kuifanyia kazi. Goli la kwanza.
dakika 6. Dakika 6 mambo yameenda.
Na walishangaa wale mabeki, kwani huu mpira kaupiga nani? Hawaangalia, wanamuona mtu aliyopiga mpira yule kule kakimbia.
Wanashangaa aliopiga alioshinda aliopiga kona kule.
Aliyepiga mpira na kichwa nani? Na si wote tumewakaba. Kumbe mtu katokea huko kapita kaa umeme fyau. Ndio tunawataka watu kama wale na sisi kwetu.
Bwana.
Mimi napopiga kelele msionione kama mjinga, ndugu zangu watu wa Simba. Sio kama mimi naichukia Simba. Kwa nini kila siku tunashinda tunapata matokeo lakini hatuchukui ubingwa?
Na kwa nini wa Yanga wanapokaribia neno dabi?
Sio nakaribia neno dabi.
Wakikaribia kwenye dabi chuma wanaanza kuja kumpiga huku mpinzani chuma.
Yaani zikishafika nyakati hizi za mwishoni, Yanga huwa wanabadilika vibaya mno, halafu sisi tunashuka.
Ehe, za mwishoni huku.
Yaani kama vile sisi tunagombea nafasi, alafu tukishaipata nafasi tunalizika. Watanikubali tu watu wa Simba. Mzee alichokuwa anaongea yuko sahihi. Yaani sisi tunaweza tukaenda tumeuwasha moto, tunakwenda tumeuwasha moto, lakini tukifika sehemu tunashuka.
Mnapoa kidogo.
Tukipoa wenzetu ndio wanatandika, wanatupitia na sisi wenyewe. Kisema watu wanakasirika.
Wakipoa nyinyi mkipoa?
Sisi tukipoa na si wenyewe, wenzetu wanakwenda. Wanatupitia na sisi, twendeni. Tunawapa pointi.
Prince Mpumelelo Dube. Jana kutoka majeruhi, yani tangia atoke majeruhi jana ndio mechi ya kwanza ameshinda goli mbili, kafunga goli mbili.
Kafunga goli mbili.
Chuma mbili.
Hamna penalti pale.
Hakuna, hamna penalti. Wala ule mpira wa kutenga.
Babu, umeliona goli la sita?
Nimeliona, si ndio kafunga mwenyewe.
Hivi aliyemwacha Mohamed Hussein hivi sasa hivi anajisikiaje ndani ya kichwa chake au ndani ya akili yake?
Junior.
Hivi anajisikiaje? Umeona pasi elekezi?
Pasi Allan Okello.
Sisi tunao watu design hiyo, tunaye Chama peke yake. Pasi elekezi. Ile pasi ya goli. Kwani mtu sikenda katenga mguu tu kama mlingoti wa bendera ya taifa, ngong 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 goli.
Katenga au ile kiufundi zaidi mzee Saidi bwana wewe.
Katenga mguu kiufundi, haya unavyotaka wewe kafunga.
Sio navyotaka.
Sasa mimi nikisema unajua bwana, yani inauma.
Tuongelee sports. Ngoja,
Yaani nafikia sehemu inauma, afu mtu aliyefunga goli milo yangu inaniuma babu, kwa nini yupo kule? Yaani najiuliza kwa nini yupo kule?
Kwa nini wamemwacha?
Yaani najiuliza kwa nini yupo kule? Mimi sijali hatu wa Simba wacha wanichukie, lakini kitendo kile cha kumwacha Mohamed Hussein, si tumevuliwa nguo mashabiki wa Simba pasipo kujijua wao.
Ile assist Sasa mnayo huko mbadala?
Nani? Nani tunaye mbadala?
Kibabage mwamba kuvimba.
Wao watu wenyewe pembeni wasiotaka kuongea kwenye vitonga wanakuambia pale si hamna kitu. Alafu mnakuja mnasema nini? Watu wengine wanatafuta upepo kumsifia yule bwana kwa sababu anatuna. Hivyo akakutana na karakashenezi natembea yule atakaba babu. Acheni nyinyi bwana.
Karakashene.
Wewe umekutana na watu wamevimba rafiki yangu.
Allan Okello anaongoza assist sasa hivi. Baada ya Mpanzu alikuwepo na Faisal walikuwa na 5-5.
Sawa.
Mwamba sasa hivi yupo juu pale. Assist 6.
Nilikwambia hivi, yani nisikilize vizuri, tutaongea yote majumuisho yake, wale kwenda kupumzika ile break ndio imeleta shida.
Yule Allan Okello alikuwa anasema amekuja kama shuka.
Wewe unamuona? Unamuona anavyocheza mpira. Anaponyumbulisha pale. Babu anakimbia utafikiri kazaliwa jana.
Jana assist tena mbili.
Ai, yani yule mzee anakimbia utafikiri kama kazaliwa upya.
Ile miguu yake angalia kwa ilivyokana ule mwendo anaotembea Okello unakuaje?
Miguu Bwana wewe rafiki yangu wewe, yani nauma kweli yani. Mimi yani ongea vyote, ongea vyote, nashindwa hata kufanya kipindi kwa sababu ya Mohamed Hussein.
ndo kipaji Kwa hiyo goli mzee Saidi limekuumiza sana.
Kwanza jana ile nilisema hivi, aliyemwacha Mohamed Hussein hivi ana akili sawa sawa.
Kumbuka alinipigia simu ile.
Hivi kweli kumwacha Mohamed Hussein na yale magoli ndio alikuwa anafunga kwetu. Alafu jana alinichezea mpira mmoja, alafu yule mtoto. Kumbe uliona na wewe. Yaani niliumia nikasema hivi vitu ndio vilikuwa viko kwetu. Sasa hivi viko kwa wenzetu kwa tamaa za kijinga kukomoa watu. Wewe unasema unamkomoa mchezaji, kumbe unawakomoa watu walioko nyuma yako. Mimi nikisema watu wanashindwa kunielewa. Mimi Simba nilikiwaambia kwa kwamba hii imeiva, imeiva. Sasa swali langu linakuja kwenu. Mimi Yanga tena tuna ubishani gani tena na Yanga? Hivyo wewe unategemea Yanga anajukwaa?
Sijajua, si ndo tarehe 3? Tarehe 3 umesema?
Tarehe 3 na Simba. Tarehe 3 mwezi wa 5. Leo tarehe ngapi?
Leo 17 leo.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4.
Bado kuna siku ngapi?
Bado kama 3, kama 16 hivi. 16 kwa 15. Kama 16 15.
Bado siku 16 au 15. Zikifika siku 10 neti njoo nitafute. Katika siku 15 au 16, yani zikifika siku 10 kuelekea kwenye dabi, ndani ya siku 10 unitafute mapema sana.
Siku 10 mbele kabla ya dabi.
Yani, Kabla ya dabi. Kwa hapa sasa zimeshafika siku 10 kwenda kwenye dabi. Kwa hiyo zitabaki siku 3, zitabaki siku 4, lakini zimefika siku 10, njoo nitafute haraka sana.
Kwanza jana ulijuaje mzee Saidi kwanza kutabiri magoli 5 kuendelea? Uliniambia kuanzia chuma 5 kuendelea na zimetokea 6. Naambia 6 ulishauona mchezo wa awali ulikuwa mgumu.
Wao unawaangalia watu wenyewe unaenda kucheza nao wakoje. Kuna mtu mmoja anasema Yanga wametoa hela. Kia Mungu hawajatoa hela. Hawajatoa hela.
Wanasema wametoa hela tena?
Kuna mtu mmoja nimeona kwenye klipu na hisi yule ni mchezaji yule.
Sio Mtanzania yule, ni mchezaji kama sio wa Singida yule. Sijui wa timu gani. Anamlaumu golikipa, anasema yule golikipa akauza mechi. Aka Mungu hajauza mechi.
Golikipa Mbeya City. Kwa yale magoli yote, yale movie zote zilikuwa zinafanyika.
Mzigo umemzidi. Mzigo umemzidi. Si wameona magoli yaliyokuwa anafungwa labda mepesi. Wewe watu wanapoteana. Wewe jana Maxime kakaa tu, jasho linamiminika kakaa tu. Yaani hakuinuka. Aliinuka.
Alikaa.
Sasa unainuka unaelekeza nini pale?
Sasa kwa nini? Lakini kipindi cha pili mbona mchezo tumeona kama vile ulikuwa umepoa. Limepatikana goli moja.
Umepoa vipi? Hebu ngoja kwanza, umepatikana goli la ngapi?
Moja.
Sasa unataka ufunge yote haya ya nini? Umepata goli 6 bado unang'ang'ania ufunge.
Sangekuwa anapiga kama anavyogonga barani.
Si tuna relax. Si tuna relax, tunawaonesheni tunacheza mpira vipi? We vipi? Nyinyi si mlikuwa mnasema kocha yule timu inampalia.
Pedro tayari mambo yameenda tofauti.
Nyinyi acheni, mimi nilikuwa nawaambieni hao wanapita kwenye upepo, wana majeruhi wengi. Mimi nikisema mnasema naisifia Yanga. Hivi unaachaje kuwasifia wajinga wale?
Wa?
Wajinga wale unaachaje kuwasifia?
Wajinga tena. Kwa nini wao wajinga?
Hata kila mtu anamfunga. Wewe unataka asimfunge. Wewe Wagalatia wana maana. Yaani mimi nakwambia Yanga wanasumbua. Na hii yote Yanga wanasumbua kwa sababu ya uongozi wao, uongozi wetu.
Uongozi umekuwa imara kwenu.
Yaani uongozi wetu ni butu.
Kiongozi jana baada ya Zimbwe kutoa kuingiza chuma tu, naona mambo akasimama.
Wewe naye wewe mpekupeku. Walikuwa wamevaa nguo gani wale?
Nyeusi yeye kavaa.
Yule mwingine alikuwa akavaa nguo nyeupe, mwenye miwani yule.
Yule sema Arafati jana hakuwepo jana.
Alikuwepo.
Jana hajawepo.
Yule mweupe alikuwa kasimama pembeni nani?
Yule huyo pembeni yake naona alivaa jezi ya Azam, sijajua alikuwa ni nani.
Na wajezi wa Azam wanaenda pale.
Naona hapa kuna logo kama.
Wewe ukwambia wale ndio trisa hiyo hiyo ndio maana Azam hamfungi Yanga.
Lakini mchezaji wako jana ulimuona lakini?
Nani?
Selemani hujamuona?
Selemani. Nani alikwenda kuangalia mechi ya Yanga?
Bwana goli ile aliyoshinda Pacome la pili. Naona naye alishangilia.
Alishangilia.
Azamu na mambo yao. Sasa yeye ni tusemeje kwanza pengine? Kwa yeye, kwa tuzungumzie kwanza kwa yeye. Alivutia kwenda kuangalia mchezo, ana mapenzi au ni nini pengine?
Kosa nikienda mimi tu.
Hapana.
Akia Mungu, kosa nikienda mimi.
Ukienda kwa Yanga?
Mimi nikisema niende kwa Yanga tutatukanwa kweli kweli. Mimi nakwambia ukweli.
Kwa nini sasa watu tukana?
Na ndio maana sijui. Lakini mpaka wachezaji wanaenda kuangalia mechi. Mimi mwenyewe na hamu niende nikaangalie mechi za Yanga, na hamu niende nikaangalie mechi za Simba, lakini ukienda tutabu. Wewe unatusaliti. Sasa maneno yale unakuwa yani mtu yanakukera, unajiuliza mimi na wasaliti hawa. Mimi kiongozi, wanaacha viongozi wao kwenda kuwasaliti. Mchezaji wao kapiga makofi. Goli tamu ukiona hivyo. Sasa na wewe mwalimu kama umepiga makofi na wewe unatakiwa upigiwe makofi na wachezaji wenzio.
Na Zouzoua do toka ametoka naye kwenye injury. Mbona sasa hivi tena gari limewaka sana?
Babu, zile zote mashine. Hakuna hata moja iliyokuwa ina pancha pale. Zile pancha tu, yani zile zote mashine. Hakuna hata moja pale. Zote zile zinafanya kazi.
Ni ile kauli anayetoka.
Kwani mimi si nilishasema anayeingia anayetoka wote ni moto.
Anayetoka.
Unataka nini?
Kuna gesi na
Kuna gesi na petroli. Hujui mkabe nani?
yeyote kinalipuka.
Wale jana watoto hawajui wa mkabe nani.
Mbeya City wamepoteana bwana.
Sio wamepoteana mpira.
Shoot on target ni moja. Mchezo unaisha, shoot on target moja.
Shauri yako. Yaani mimi nakuuliza, nakwambia hivi, aliyemuuza Mohamed Hussein, haki ya Mungu na Mtume, Mungu atamlani. Aliyempeleka Mohamed Hussein Yanga, Mungu atamlani. Hii inaongea dhahiri kabisa yani.
Sasa namlani vipi mzee Saidi?
Watu atamlani tu.
Kwa sababu mashabiki mnaumia.
Kwenda kutuvua sisi nguo na shabiki wote wa Simba wanaumia.
Waliosema tayari kazeeka, Yanga mnachukua wachezaji wamezeeka.
Yaani pale tungekuwa na Chama, tungekuwa na Mohamed Hussein, nisikilize vizuri, tungekuwa na Mkwala pale, umenelewa, Kagoma.
Nakupata. Ni Simba ile.
Mimi ndo nakupangia hivi vitu. Hao watu hao achana nao.
Sasa kuna sajili hapa zingine umezingiza.
Sajili gani? Sajili gani? Sasa hao wote hao ngoja nikwambie, hao wote wangekuja kuja kusherehesha.
Liba Segwe. Oula.
Yaani wanakuja kusherehesha kwenye timu.
Kimeshapigiwa huku.
Kimeshapigwa, wale wanakuja kumalizia. Kuna watu wanatakiwa kufanya kazi mule, na ndio maana niliwaambia hivi, Simba leteni watu wa kufanya kazi. Kipindi kile ndio wakawaleta wale kina Jean Ahoua, kina Fernandes Mavambo, walikuja kufanya kazi kweli, tukaenda mpaka fainali.
Mambo hakina Valentino.
Timu ile wakaanza wameisambaratisha yote, wameleta timu mpya, ndio wameleta kina Kibabage. Sasa Kibabage kaishasababisha vitu viwili vitatu, Kibabage anaonekana mchezaji, lakini iko siku akija kukosti ndio tutakuja kutafutana.
Akija?
Nauliza mara mbili upate uhakika.
Tujue.
Twende tu. Mi yangu macho, sisi Mzee Saidi haisifii Simba. Mzee Saidi sijui hivi. Mimi nawaulizeni maswali yangu amnijibu, lakini nyinyi mmeng'ang'ania tu. Oh, tukicheza vizuri unatusifia. Ala, ukifanya vizuri ndakusifia. Mimi hata wale Yanga unaona wale sinawasifia.
Ndio.
Mimi wakivuruga nawapelekea moto vile vile.
Ndio. Nakumbuka kipindi kile walikuwa wanaharibu wanavulunda pakati.
Mimi nawapelekea moto, kwani wao kina nani? Si timu tu, sisi tunachohitaji furaha wa Tanzania. Kwisha.
Unajua pia
Sasa furaha imebakia upande mmoja. Hivi unajua wana maneno yao, umeona shangilia yao?
wa Yanga walikuwa wanashangiliaje?
Ujinga rafiki yangu. Yaani wanaleta dharau.
Walikuwa wanashangilia.
Yaani Max Nzengeli anashangilia anasema hakuna mwingine tena mbele huku. Wewe Nzengeli unasema hakuna mwingine mbele. Kwa hiyo unatutafuta sisi Nzengeli.
Ngoja. Anashangilia?
Hakuna mwingine mbele huku na mitanda Rubeta. Yaani kama niwe karibu wewe Max Nzengeli unamweka kofi pale.
Sasa ngoja, ile sana anashangilia, anahitaji anayekuja tena kuhitaji kushindana na wao.
Nenda bwana wewe. Kushindana na nani?
Na Yanga.
Nyaji daini tu. Zama zita.
Wana?
Kwani si kuna nyimbo iliumba ugomvi wa Mr. Dudu na nani sijui zama za kale, na hii itakuja kutokea.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja sasa mzee Said. Kwa huu moto unaoona wewe, tuongelee ukweli na tuongelee mpira. Kwa huu moto unaoona wewe, kuna kumshusha zile pointi 5?
Kwani
Zile 5 zilizokuwepo juu zile. Maana kuna kipolo unapo unacheza.
naenda kumfunga mimi mwenyewe.
Tarehe 5
Namfunga mwenyewe zinabakia mbili.
tunanukua.
Alafu nacheza.
Mbili na tunanukua. Tunatengeza hapa. Feel the moment baadaye hapa.
Kwani kumfunga Yanga?
Tunatengeneza baadaye.
Naenda kumfunga Yanga.
Unaenda kumfunga tarehe 3 mwezi wa
Naenda ndio kumfunga. Wa 5. Tena nitakuwa nimetoka kwenye msiba. Bana, kwanza tumeanza kipindi. Tukate kidogo tuongee. Mimi nimefiwa na babangu mdogo. La, Mzee Sadala amefariki. Taarifa ya ugonjwa nilikuwa nayo, mama aliniambia, lakini sasa unajua na heka za maisha na nini, bahati mbaya yani sijui nisemeje watu wanielewe, lakini mimi nimefiwa na babangu mdogo na msiba utaisha tarehe 25 Morogoro mwezi wa 5.
Ndio. Unaisha kuzika kufanya 40.
40. Watu wameshazika na wameshasoma tatu. Jana ndio ilikuwa tatu yake mzee wangu.
Yeah.
Sasa huyu babangu mdogo amemuoa mamangu mdogo ambaye ni mdogo wake na marehemu mama. Umesikia kwa yule mzee yule wa Yanga, mzee alihemu mzee Juma Kuingwa. Mwanae ndo amefiwa na mumewe. Ambaye mimi ni mamangu mdogo. Yaani hata kuongea nashindwa kwa jinsi ya hawa Yanga wanavyonichanganya akili yangu.
Pole sana.
Yaani
Sasa nakuchanganya nini mzee Saidi?
ningekuwa na uwezo mimi hawa Yanga.
Mulisema Yanga imeshuka kiwango, zile draw walizokuwa wanazitoa kwa Yanga sasa hivi tunaweza kuamudu.
Mimi sikusema. Mimi nilikuwa nawaambia wenzangu, kama mnaona Yanga wameshuka kiwango, tusiwasemee.
Mngebaki nayo siri.
Tunyamaze siri, tuwazidi kuwapa kichwa.
Kwa hiyo yale maneno mliokuwa mmeongea
Wao wameenda kuwazindua, wamezinduka. Si unayaona na yamepona machezaji yao yote. Yanakuja tu, yanasaga, utafikiri sitapita.
Mr.
Listapita.
Listafita.
Yaani wewe Mbeya City wakwenda kula 5.
Sita baba.
Sita KMC.
Sasa kwani si zinaendana?
Na mtoto bana, kuna mtoto mmoja jana nimemwonea huruma.
JKT alikula ngapi pale? Yupi?
Kaenda kichwa kichwa kwa Okelo. Kapewa bonge la domba.
Kwanza kabla ile iliyokuwa imepigwa ya Tobo.
Bana Okelo yani sasa sijui ndo kaishaijua Tanzania.
Kwanza hata ule mgoli wa pili unaonaje wa nani?
Wa nani?
Wa baba.
Wa nani?
Zoa Zoa.
Wazoazoa.
Ile alitanguliziwa wakashindana mbio. Naona alitoa dube ile pasi.
Hivi yule jamaa.
Anataka kupiga ile beki bwana.
Mimi naomba chama cha mpira TFF kimpime yule jamaa. Usicheke. Ukimbiaji gani ule zoazoa ule? Hivi unaweka twende.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kumpima vipi yani?
Wampime bwana yule labda pengine.
Wampime umri, wampime anatumia vitu.
We umri ule sio kupima, kwa kutumia vitu ligi ya kwetu hapa hamna mtu anayetumia. Yaani wampime jinsi alivyo, ile miguu yake ina nini? Anaweza kaa na springi yule, sio miguu ile ya kawaida. Mtu gani yule? Unakusanya watu wote unaondoka nao mpaka goli.
Bwana. Kwanza beki alikuwa anajua mambo anataka kupiga mazima.
Wewe unajua sasa alivyofunga goli wa ITV nini hao hasa wakapeleka
Anafanyaje, anashangiliaje?
wakaenda kumuonyesha nani ujue? Maxime.
Sime kavimba usoni. Hapo asipopenda kufungwa yule anavuja jasho kweli kweli.
Afu kwanza na kipala jana
Nikasema wacheze wale kule uvuje jasho wewe.
Zilikuwa zinakuja za mvua mzee Saidi.
Za mvua vipi?
Unajua mimi navyo kwa mimi na nukuu wa msimu toka umeanza ni Yanga ndani ya dakika 45 anafunga magoli 5. Ni rekodi ya peke yake. Sijawahi kuona mechi timu yoyote ambayo ameshinda.
Sawa, sawa.
Sasa alafu sasa ile balaa imekuja kumwangukia Mbeya City.
Mimi nikisema watu wa Simba wanachukia, na ndio maana vitu vingine na vikatakata. Sio ndani ya dakika 45. Yaani wewe ukicheza na Yanga ukipona kuchukua 5 wewe mwanaume. Yaani ukipona kuchukua 5 wewe mwanaume.
Ukipona?
Na ndio maana sisi tunapiga kelele, tumejipata, tumewazuia Zanzibar.
Ile draw.
Hawakutufunga ile draw ile. Na ile draw kwenda kukataliwa na lile goli, watu wanajua tayari hawa tumewashika.
Yanga mmeshawaweza. Kwa hiyo na umoto?
Na mimi ndio maana nakwambiaje, safari hii tunao hawa.
Tarehe 3.
Tarehe 3 tunao.
Chuma dozi narudi. Sasa unajua mwelekeo uliokuwa kwa mwenzio?
Hey. Hey.
Pointi 47, magoli 44.
Pointi?
47, magoli 44, una 39.
Si tuna ngapi? Na 39.
Ila una kiporo kimoja.
Sinaenda kucheza na Namungo.
Unaenda kucheza na Namungo kule.
Namungo tunamfunga.
Unamfunga.
Mara pela kacha draw. Namungo tunamfunga babu.
Ila chama anze.
Mimi kusema ule ukweli. Timu yote sina wasiwasi na. Mimi wasiwasi wangu sehemu golini tu.
Moja. Golikipa. Sasa beki si ipo?
Babu, kuna vingine beki imeshapitwa. We umuoni nani? Umuoni nani?
Kasa, nani?
Huyu golikipa wa Yanga Diarra.
Na Diarra.
Unajua bwana, kipindi chote kile tulichokuwa tunasema Yanga imeisha, imeisha.
Imeshuka kiwango, imeshuka kiwango.
Imeshuka, imeshuka. Imeshuka kiwango. Diarra ndio alikuwa anamaliza.
Ndio.
Diarra alikuwa anafanya nini? Anamaliza, anaibeba timu.
Na yote matukio ya mwisho ndio alikuwa mmalizaji. Ukiangalia Mbeya City.
Na ndio maana mpaka akafikia sehemu akakasirika kwenda kuvaana na refarii.
Ile zidi ya Azam.
Zidi ya, sio zidi ya Azam, zidi ya nani ya nani ya
Dodoma ilikuwa.
nani ya hawa nani Mtibwa.
Nani? Mtibwa alikuwa.
Umeelewa?
Dodoma, Mtibwa alishuka.
Kwa sababu yani yule ndio ilikuwa kama ndio kigingi au kizingiti cha kutokuifunga Yanga. Mpaka wakawa wanaamua kwenda kumchezea faulo.
Sasa Kasari kwa hawezi?
Subutu. Hivi wao umeona si jeuzi ile tunacheza kapigiwa mpira ule kakinga kule, nikasema yeye Mwenyezi Mungu we, pale pangekuwa pana mtu.
Au ingekuwa kugonga hivi ya chini ilikuwa.
Ai. Mimi bwana, alafu nataka nikwambie sifa ya golikipa kama Djigui Diarra.
Alishapotezwa.
Sisi tulikuwa na golikipa mmoja anaitwa Mohamed Mwameja. Wengi wasema Simba wa kumuona.
Mwamba wewe.
Yule alikuwa mkorofi, sio mchezo.
Sasa nisi mlifuata umbo.
Unavyomuona Djigui Diarra ndivyo alivyokuwa Mohamed Mwameja.
Kagolini.
Hataki ujinga. Hataki ujinga hata. Siku moja kapigiwa faulo. Mchezaji wake kacheza faulo. Faulo yenyewe si unajua tena ile ya kiaina aina. Akamfuata pale pale refari. Refari alikuwa mzee Taji Bakari. Kamfuata pale pale. Anamwambia nini? Ila anasogea pale. Taji Bakari kaanzisha mpira. Sasa linarudi linakimbia Mwameja kaba huyo. Linakimbia wewe huyo mpaka golini kaenda akasimama. Hata mimi siku moja nikamuuliza Taji Bakari, nikamwambia Taji Bakari, wewe uliwahi kuchezesha mechi ya ilikuwa Simba na Sigala. Mwameja yupo golini. Mwameja anakufuata anakuja kukukolomea, wewe ukaanzisha mpira. Akasema nilikuwa sitaki lile gomvi linakuja kukupiga pale pale.
Na kipindi kile kwa sheria sio kama za sasa.
Sio kama za sasa hivi.
Yaani utapewa kadi, endelea kucheza.
Ukapewa kadi.
Yaani utasimamishwa mechi moja mbili.
Unaona bwana. Kwa hiyo usishangae, mimi ndo maana watu wanamlaumu Djigui Diarra sijui nini.
Kwa nini wanamlaumu?
Golikipa naye sometime anatakiwa atishe.
Sema sasa muhimu kule unakuja una posti.
Ni nyinyi huku sasa hivi na hivi vyombo vyenu kuwa vingi. Maneno maneno, yani mnazitoa toa sheria. Mwameja alikuwa mbabe babu, waulize waliomuona Mwameja.
Bwana.
Mwameja kaenda Angola kule anapigwa mawe, kakamata mpira alafu akuchukua ule mpira kuanzisha.
Akatulia zake.
Akamwita refari. Akamwambia mimi napigwa mawe huku nyuma.
Inakuwaje?
Inakuwaje? Nani golikipa anaweza kafanya hao magolikipa sasa hivi?
Asa alikufanyia wapi?
Si anaendelea kudaka tu.
Nani Diarra wapi ilikuwa ile? Na mechi gani?
Sijui ilikuwa na mechi gani ya Yanga.
Hawa Yanga nakumbuka.
Kasimamisha mpira.
Alituliza akamwambia angalia makopo bwana, narushiwa huko sielewi.
Mimi napigwa nachezaje sasa mpira? Yaani ile ndivyo ilivyo, unadai haki yako.
Lazima ulinde.
Acha unaenda kudai, unamdai Damalo wewe, unamdai Damalo wa nini? Lete watu waje wafanye kazi. Nyie nini watu wa Simba? Nikiwaambieni mnakasirika.
Jamani.
Msikasirike. Kwa nini tunashinda na kwa nini tunapata matokeo hatuchukui ubingwa?
Kwa nini mnashinda?
Afu hatuchukui ubingwa. Yaani nchini ya Enisi na mwenzie Arafat ndio wanawashinda nani? Yaani kwanza mimi hata kuielezea ile mechi leo inauma.
Pole baba.
Ule mkwaju uliokuwa unatembea pale, ule mkwaju babu.
Pole sana baba.
Mtu mmoja jana wa Yanga ananipigia Simba, ananipigia simu wa Yanga ananiambia Arafat, nikamwambia Nampoti. Mnatutaka sisi tarehe 13.
Unamjibu?
Kaja msoma moja hiyo. Mnatutaka, nikamwambia bwana Poti maneno hayo. Hapana Poti, nimekusikia mwenyewe bwana.
Unasema nataka niwarudie, niwarudishie.
Unataka tuonane na wewe bwana.
Tarehe 3.
Tarehe 3. Haya bwana, sisi tunawasikia tu.
Kwa hiyo wanatunza tena. Wapo kwenye kumbukumbu yao. Memory inatunza kumbukumbu.
Anasema sisi tunawasikia. Au kwao hamna karibu hao. Au kwao hamna karibu. Mkoa wa Mara ushawahi kufika?
Mara sijaenda.
Hujaenda?
Mara sijaenda.
Si kila mkoa una vibao. Karibu Dodoma. Kwa heri Dodoma. Kule hamna karibu.
Vile vibao vya download. Unakaribishwa mkoa fulani, kwa heri mkoa fulani.
Subutu unakaribishwa. Wewe unaingia. Sasa unaingia mkoa wa Mara.
Hawatumii karibu. Sasa unaingia.
Hamna karibu. Labda wao wamebadilisha hivi karibuni. Natuletea mambo yenu bana. Sisi hatukubali bana. Nyie mtaona tu bana. Sisi tunasubiri tu bana. Sisi tumenyamaza bana. Na huyu injinia tunamwambia kabisa bana. Hii kali.
Principal Mlelo Dube baba. Yuko juu pale na Ngoi.
We naye umemng'ang'ania huyo.
Amuhimu.
Mlisema kalogwa. Leo ambieni tulieni. Upepo tu, watu wa Yanga wataka kumzila yule. Si walishamzila yule.
Wataka kumwacha bwana yule.
Wao wanakosa magoli, kaambia nyinyi yule mwenzenu kapitiwa na upepo mchafu. Nyinyi viongozi wa Yanga msaidieni, si huyo hapo kila akikutana nazo zimo. Kila akikutana na ndo anaongoza ligi sasa hivi.
Yuko na pamoja na Ngoi yule mchezaji wa Namungo.
Ngoi.
Fabrice Ngoi na.
Mimi wachezaji wangu wana magoli mangapi? Chama na mangapi?
Anayefuata na magoli 6. Selemani Mwalimu.
Hawa yule ana magoli mangapi?
Nani huyo? Gwe.
Huyu wa Yanga.
Wa Yanga nani?
Huyu uliotoka kumtaja sasa hivi Dube.
Dube ana 8.
Ana 8.
Dube amefungana na wewe Ngoi.
Ana 8 na huyu wa Simba ana ngapi? Ana 6.
Ana 6.
6, 7, 8. Kumbe mawili tu. Si 7, 6, 7, 8.
So mengi. Kuna Faisali na hapo 6 kwa wengi akina Faisali akina nani.
Leo ataongeza kule. Kwani Simba si anacheza leo kule?
Jumapili tarehe 19.
Tarehe 19 Jumapili ataongeza kule.
Jumapili.
Kwa hiyo ndo hivyo bana.
Leo
Yanga imewadhihirishia kwa kwamba ilikuwa ipo katika hali ya mpito. Umeelewa? Tumtafute wa kumsimamisha Yanga. Mimi namsimamisha Yanga lakini zitabaki
wewe unamsimamisha?
Yanga.
Hawamaliza huko. Wewe unamsimamisha?
Namaliza na alafu mbona unaing'ang'ania sana hiyo?
Si watu watakawajue. Wewe unamsimamisha?
Maneno yangu mimi, nisikilize maneno yangu mimi nikiyasema.
Nasikiliza.
Watu wa Yanga wanawaambia viongozi wao, mmemsikia huyo mzee?
Sasa hawa ndio wajibu. Hebu maliza kwanza.
Wewe achana.
Wewe unamsimamisha?
Subiri kwanza.
Tumalize naye mzee Saidi.
Lete maneno.
Bwana, baada ya mchezo mheshimiwa pale Msigwa ameenda kuwawakilishia pesa zao, kwenda kuwakabidhi pesa zao za goli la mama. Wamelamba jana milioni 60.
Yanga.
Baba.
Sasa mbona si hatujapewa?
Bado mtapewa.
Bado lini sasa?
Mtapewa.
Umeona sasa rafiki yangu.
Mtapewa baba.
Lini bwana?
Mtapewa. Mama bado hawezi kumwacha mtu yoyote. Kwa yoyote aliyoshiriki mzigo anapata.
Sawa. Mimi sijakataa. Sisi tumecheza Arusha kule.
Bado mnaenda kucheza na nini? Mnaweza
Kwa hiyo tutaenda kukabidhiwa Arusha.
mnasubiri mechi ya hapa Arusha huko Ruangwa mbali.
Nani Ruangwa mbali.
Ruangwa mbali. Sasa mheshimiwa atoke hapa ndio nani?
Hasa mechi hapa na nani? Sasa si magari hapo ndugu yangu, ndege zipo Ruangwa.
Basi atakuja Zanzibar kwenye muungano.
Kumbe goli la mama lipo, si hatupewi. Bwana. Naona sasa rafiki yangu.
Aliye tayari za mechi zilizopita. Kafu.
Mechi zipi?
Si mechi za kafu.
Ni mechi za kafu.
Hiyo mechi ya kafu bwana.
Mimi nilijua ligi.
Ligi, baba, ligi tena upewe za nyumbani.
Mimi nilijua ligi.
Haya anahamasisha kimataifa tuzidi kufanya vizuri.
Basi mimi nilijua ligi.
Hapa ndani.
Basi mimi nilisononeka ghafla nikajua da, kumbe kwenye ligi mama anatoa goli, mbona si hatujapewa? Kumbe kwenye kombe la kafu.
Hiyo kafu.
Kwani na sisi tulishinda mechi gani?
Mlishinda shinda. Mmeshinda kama mechi Mbili.
Mbili eh?
Mmefunga. Ah, sasa mkifungwa ndo mpati, mnatakiwa mshinde.
Ah, si ndio tulishinda, hatukushinda hata mechi hata moja. Dar es Salaam hapa mechi ya mwisho tulishinda Goli mbili eh.
Mmeshinda ya goli mbili. Goli 2-1.
Kwa hiyo tuna bei gani? Tuna milioni 20 hapa.
10 bwana.
Milioni 10, 5 5 eh. Amna, afu kuna mechi moja tena ugenini tulishinda.
Kwa nini ulitoka na pointi 6?
Eh, mimi
Umemaliza pointi 6 5.
5.
Sasa sita uipate wapi?
Du. Kweli kazi. Yanga wale.
Eh?
Yaani siku tukiwasimamisha Yanga Mungu mwenyewe ndo anajua. Hiyo sherehe yake.
Bwana mimi mzee
Hiyo sherehe itafanywa nchi nzima hii.
Ukimfunga?
Kimfunga Yanga? Tutakuja kufanya sherehe nchi nzima.
Unaomba ili umfunge.
Kabisa. Akaje, kwani unafikiri siombi? Yaani naomba. Naomba. Sasa ukiangalia watu wenyewe wa kuifunga Yanga wapo.
Yupo pale Selemani Mwalimu.
Haya.
Na Mongosi. Bwana Mzee Saidi, mimi nashukuru sana. Tulikuwa na Mzee Saidi tukikamilisha kipindi chetu, hatuna la ziada. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe, comment, share na like. Nyuma kamera ipo Director Shiza anakuletea picha ngavu na tulivu. Pia tukutane hapo baadaye. Sina la zaidi. Bye bye.